Habari zenu wajukuu, mkoje na hali? Mimi niko salama, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa kabisa. Ni jambo la heri, lakini na imani kubwa hata nyie huko mliko mko salama, lakini pia nawafanyia ibada, nawafanyia dua. Kama unapitia changamoto, usikate tamaa, endelea kufanya ibada kulingana na imani yako wewe ambayo umezaliwa nayo kutoka kwa wazazi wako ama wewe mwenyewe umejichagulia. Endelea kufanya ibada, usikate tamaa jamani. Changamoto zinapokuja katika maisha huwa zinakuja, pengine huwa zinatufundisha baadhi ya vitu fulani. Wewe ukikimbia changamoto, basi jua wazi hautoweza kutatua mambo mengine ambayo yako mbele yako. Kwa hiyo kitu cha msingi, changamoto inapokuja, jua ulikosea wapi, basi ujue namna ya kuweza kujirekebisha. Lakini kwa nyie ambao pia mambo yenu yanaenda sawa, msijisaulishe pia. Inatakiwa kuendelea kumshukuru Mungu, lakini kufanya yale matendo mema ambayo yanaweza kumpendeza zaidi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni jambo la heri sana kufanya yale yaliyo mema, maana kuna baadhi ya watu kama mambo yanaenda vizuri na wanaona wenzao mambo hayaendi vizuri, wanajisaulisha, wanaona kwamba wao tayari wameshamaliza maisha. Huwa inatokea, kuna emergency ambazo huwa zinatokea ukajishangaa kwamba umetoka kwenye 100, ikafutika moja, ikafutika zilo nyingine, ukabaki na zilo, ukabaki unashangaa. Kwa hiyo sio jambo la kumsema mwenzako vibaya ama la kumkashifu ama la kufanya kitu chochote kile, ni kujaribu kuwa tu na moyo ambao ni mzuri, lakini moyo ambao wa kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo iko hivyo. Leo nakwenda kuwaletea hili darasa ambalo litaweza kukusaidia wewe ambaye unakuwa na shida ya pesa za haraka, yani unatamani zile pesa za haraka, na hili litaweza kutimia kama kweli utakuwa na uhitaji wa pesa za haraka. Pesa za haraka namaanisha kwamba labda kodi yako kwenye nyumba imekwisha, ama una maradhi ambayo yanakusumbua inatakiwa utibiwe kwa haraka, ama watu wako wa karibu wana matatizo, wanaumwa, inatakiwa upate pesa, ama kuna sehemu yoyote ambayo inatakiwa uende ukapeleke pesa haraka, ama unadaiwa na inahitaji ufanye marejesho, na ulijua kufikia tarehe fulani utakuwa umeshapata pesa, lakini unaona labda imebakia kama wiki moja hivi na itatakiwa hiyo pesa uipeleke hapo mahala, ama hiyo pesa ende ikatumike hapo mahala, ada ya mtoto imeisha na inatakiwa ulipe, labda umebakia mwezi mmoja au wiki mbili hivi. Kwa hiyo hii njia itaweza kusaidia wewe haraka sana kukupatia ile pesa ya haraka haraka, na ni kweli unakuwa na ile feeling kutoka moyoni kwamba hiyo pesa unahitaji, yani una uhitaji nayo kweli, una zile hisia. Na unajua ukiwa na hisia na kitu basi utaweza kufanya vizuri hata yale maombi yako utakapokuwa unaomba. Kwa mtu ambaye hana shida, anafanya tu labda ile vitu kuwa kama anajaribu jaribu tu vile. So unajua ile mtu anaweza kaamua kwamba hiki nimefundishwa sasa, hebu acha nijaribu jaribu tu kama nitaweza kufanikiwa ama nitaweza kupata hiyo pesa. Hata sina shida na pesa, lakini ngoja tu sina, yani nijaribu jaribu. Kwa wewe nakupa pole, alafu nakupa asilimia 0.0 kufanikiwa. Kwa hiyo inahitaji yule mtu ambaye kweli anakuwa na shida, na hata kama ukifanikiwa basi jua wazi kabisa hiyo pesa yako hauwezi ukaitumia vizuri. Unaweza ukaipata ukashangaa imeyeyuka na ukabaki unashangaa ni kwa sababu ulifanya kitu kama yani kwa kujaribu jaribu tu vile. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa kitu cha kufanya itatakiwa utafute mshumaa wa rangi ya kijani, ni huu hapo. Huu jamani ni mdarasini. Wamama wanaopikaga pikaga vile wanajua kwamba mdarasini unafanya kazi gani, wanajua. Huu mdarasini ni wa miti, kama utapata wa unga ni sawa, lakini mimi hapa ninao wa miti. Kwa hiyo kitu ambacho utakifanya, utatafuta kitenzo chako. Nikisema kitenzo naweza nikawachanganya watu, lakini unaweza ukatafuta tu kichungu ama Kitu chochote kile ambacho kitakuwa na asili kama ya udongo udongo hivi, itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kufanyia hiki. Na utawasha mkaa wako, utawaka sana kabisa. Hakikisha mkaa unaotumia usiwe na rangi ya weusi, uwe umewaka sehemu zote, umekuwa rangi nyekundu. Baada ya hapo utaweka katika hicho kitenzo chako kwa ajili ya kufanya sasa maombi ambayo nitakwenda kukuelekeza hapa. Na kwa wale ambao huwa wananitafuta afu wananiambia kwamba sasa huku sisi mkaa hakuna, jamani, kuna mkaa ambao unatumikaga kwenye vitenzo. Upo mkaa special kwa ajili ya kuchomea dawa. Upo katika maduka ambayo wanauza hivyo vitenzo, hasa unakuta maduka ya vipodozi podozi, unakuta hivyo, au tuseme perfume perfume hivi, marashi marashi yale ya arabiki arabiki, waga pia kuna huo mkaa. Kwa hiyo usije ukaniambia kwamba sisi huku mkaa hamna sijui nini. Kuna watu waga wananiambia hivyo. Sasa kama unaniambia hivyo mimi nitafanyaje jamani? Na vizuri zaidi ukatumia mkaa, hivyo washa mkaa wako vizuri, basi uweze kutumia hiki ambacho nakwenda kukuelekeza. Utachukua tu kiasi kama magema hayo ambayo umeona hapo, utachoma pale, utawasha huu mshumaa, alafu utaangalia upande ambao jua linatokea. Na wakati unatazama kwenye jua, hakikisha inakuwa ni muda wa asubuhi, lile jua linavyoanza kuchomoza, basi utakuwa unatazama huu mshumaa vizuri kwa makini kabisa, huku ukifanya maombi yako. Hakikisha muda unaofanya ni muda ambao unakuwa umetulia, yani sio sehemu za makelele kelele, utasemeshwa hili, utasemeshwa lile, mwisho wa siku unakuta umepoteza nia. Na ndio maana wale watu ambao wanakaaga sana pembeni ya miji huwa wana uwezo wa kufanikiwa sana kuliko wale ambao waga tunang'ang'ania sana kukaa katikati ya miji. Yaani unakuta nyumba moja mko watu 30. Sasa fikiria nyumba moja watu 30, utafanyaje mambo yako? Huwezi ukafanya mambo yako yoyote yale. Hata ukisema kiuhalisia tu kwamba sasa hivi nataka kufanya labda dua fulani ama ibada fulani, huwezi, kwa sababu utafanya hivyo, huyu amefungulia redio, yule kafanya hivi, haya achana na hivyo. Vyoo vyenyewe unakuta ni vya kushare, unaenda huko watu wana matatizo yao kibao, unafika huko yani hata ufanye nini. Ndio maana unakuta kuna mtu anasema kwamba mimi nafanya vitu havikubali, kumbe unakuta mazingira ambayo yanaishi yanamfanya asiweze kufanikiwa. Kwa maisha yake yanakuwa ni hivyo, kupanga milele, kuteseka milele, kumbe ni yale mazingira ambayo anaishi ndiyo ambayo yanamfungia yeye vitu vyake. Kwa hiyo ni vyema pia kuangalia mazingira ambayo tunaishi. Kitu kingine ambacho kikubwa, kama nyota yako iko vibaya, nyota yako iko na nuksi, basi hata ufanye nini, utakuwa tu unahangaika, unashika hiki, mbona mimi nikifanya hamna, kila kitu kinagoma. Kumbe nyota yako ina matatizo, hufuate vile ambavyo nyota yako wewe inataka. Ndio maana kila kitu kinagoma. Utawalaumu bure watu ambao wanakusaidia kukupa matibabu ama kukupa vitu mbalimbali vya kuweza kukusaidia. Kumbe shida inatakiwa kwanza ujue nyota yako inataka nini na uifuate vile ambavyo yenyewe inataka. Yaani ukifuata vile ambavyo inataka, basi utaona vile ambavyo mambo yako yanaenda sawa. Unaweza ukahangaika, ukahangaika, ukahangaika mpaka ukakata tamaa, ukaenda kila kanisa, ukaenda sijui wapi wapi wapi, lakini ikawa hamna kitu ambacho kinaendelea katika maisha yako. Kwa hiyo vizuri ukajua nyota yako inataka nini, ufanye biashara gani, umeelewa? Inatakiwa uvae nguo gani kipindi unakwenda kwenye biashara zako, utumie pete gani ya bahati ambayo itaweza kusaidia katika maisha yako, chumba chako cha biashara upake rangi gani, je, manukato yako utumie manukato gani? Yaani kuna vitu vingi, ufanye kitu gani cha maisha ambacho kitaweza kusaidia kufungua milango yako ya bahati, inatakiwa ujue. Na darasa la nyota pia huwa nafundisha, na namba ambazo unaweza ukapata hayo mafunzo ni hizo namba za WhatsApp. Lakini kama utaona ni mtihani, unaweza ukaenda sehemu yoyote ambayo wewe unajua wanauza dawa hizi za kisuna, maduka ya Kiislamu haya ambayo wanauza bidhaa za Kiislamu za asili, dawa za asili. Utafika hapo utawauliza mtu ambaye anafanya hizo kazi za kusomea nyota ama kuelekeza kuhusu nyota, wao watakuelekeza, basi utaenda kwake pia utapata huduma. Wapo wengi kila mahala, kila sehemu wapo, wanapatikana watu. Sio kwamba tu mimi naweza kukusaidia, hapana, hata hapo hapo ulipo pia unaweza ukasaidiwa. Kwa hiyo hizo ndizo taratibu ambazo unaweza ukafata ili kufungua mambo yako mengine. Kwa leo mimi naishia hapa, lakini pia tuonane wakati mwingine.